Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki, na asante wewe ambaye tayari ushaamua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV kwa kusubscribe. Lakini nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram kule unaweza kutufuatilia pia kwa jina moja ambalo ni Talent Media. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana tuweze kufahamishana kile ambacho tumekuandalia kupitia meza yetu ya michezo hii ya Talent Sport. Na moja kwa moja tunaanzia pale Msimbazi ambako tunaambiwa kwamba Chama ataja sababu ya kucheza ama ya kutua Simba. Ni kwamba CLOUTAS CHAMA, nyota anayekipigia ndani ya Simba, amesema kuwa sababu kubwa iliyomfanya akubali kujiunga na klabu hiyo ni malengo ambayo aliyaona kwa mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Chama alijiunga na Simba msimu wa 2018-19 akitokea klabu ya Power Dynamo ya Zambia, na msimu wake wa kwanza alitoa kombe la Ligi Kuu Bara na kufika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Chama amesema sababu kubwa iliyonifanya nikubali kujiunga na Simba ni mipango ambayo niliona wanayo ilikuwa bora na walikuwa na kiu ya kufika mbali kimataifa. Hilo lilitokea msimu uliopita ambapo tulifika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ila ni hatua nzuri kwetu na sehemu ya kujivunia kwa kufanya hivyo. Ndivyo alivyoweza kusema CLOUTAS CHAMA. Kumbe kitu kikubwa ambacho kilimfanya kubali kujiunga na Simba Sport Club ni malengo ambayo aliyaona Simba wanayo. Lakini pia ni kweli hata yeye alileta changamoto kubwa na timu ya Simba kufanikiwa kufika hatua ya robo finali. Sawa, kwa upande wa habari nyingine naambiwa sasa Yanga waamua kumgeukia Rasta huyu wa Mtibwa Sugar. Ni Rasta gani? Hebu tuende kwamba Salum Kihimbwa, mshambuliaji wa Mtibwa Sugar mwenye rasta kichwani, ameingia kwenye hesabu za mabosi wa Yanga ambao wanahitaji kuboresha kikosi chao msimu ujao. Hivi karibuni ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa walikuwa na skauti ya kufuatilia wachezaji wa ndani kwa ukaribu ili kujua nani atawafaa pale dirisha la usajili litakapoanza, ambapo habari zinaeleza kuwa Mtibwa Sugar Rasta Kihimbwi ni miongoni mwao ambaye anatafutwa na benchi la ufundi la Yanga. Akizungumza na Champions Jumaa, ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru alisema kuwa anatambua kuwa timu nyingi zinasaka wachezaji wao kutokana na ubora wao, jambo ambalo haliwapi mashaka. Anasema sio Yanga tu, hata Simba, Azam na timu nyingine zimekuwa zikitazama wachezaji wa Mtibwa Sugar ili kuwapata, hilo lipo wazi. Wanakwenda wanarudi, tunawaona tena unamwona Hassan Dilunga alisajiliwa akaachwa, ila aliporudi tumemrudisha kwenye ubora na sasa matunda yake yanaonekana. Iwapo wanahitaji kusajili kwa sasa hapana. Kuna mambo ya kitaifa tunayofanya ambayo ni kupambana dhidi ya korona. Haya yakiisha tutakaa mezani tujadili, alisema Kifaru ambaye ni ofisa habari wa Mtibwa Sugar. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa uenda kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo inasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Talent Online TV. Kwa heri na niseme nikutakie siku njema na mfungo mwema. Bye bye.